Tumewasilisha ripoti kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30, 2018. Ripoti hizo ni hizi zifuatazo. Ripoti ya jumla ya ukaguzi wa serikali kuu ambayo imewasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango au Wizara ya Fedha na Mipango. Ya pili ni ripoti ya jumla ya ukaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa. Ripoti hii imewasilishwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ripoti ya tatu, ripoti ya jumla ya ukaguzi wa mashirika ya umma. Ripoti hii imewasilishwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Ripoti ya nne ni ripoti ya jumla ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, na hii vile vile imewasilishwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Ripoti ya tano, ripoti ya jumla ya ukaguzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ripoti hii kwa kweli ni mara ya kwanza tunaitoa, na kwa umuhimu wake tulisema mwaka huu tutatengeneza ripoti ya namna hii, na ripoti hii iliwasilishwa bungeni na Wizara ya Fedha na Mipango. Ripoti ya sita ni ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, na ripoti hii vile vile ya jumla iliwasilishwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Halafu vile vile tuliwasilisha ripoti 11 za ukaguzi wa ufanisi za sekta mbalimbali. Sekta hizi ni maji, yani Wizara ya Maji, Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati na Wizara ya Elimu. Sasa kwa ufupi huo ndio ulikuwa uwasilishaji wa leo. Sasa eneo linalofuata ambalo tungependa kulizungumzia ni eneo la utekelezaji wa mapendekezo yetu. Sasa pale mbele kutakuwa na PowerPoint ambayo ina table ambayo pia imo ndani ya ripoti zenu. Na hakika wote nyinyi mtapata CD hizi, kila mmoja wenu. Mwaka huu tumetoa ripoti yetu kwa namna ya CDs ili kuhakikisha kwamba hatutumii gharama nyingi katika uchapaji wa taarifa. Kwa hiyo kila mmoja wenu anatakiwa apate CD hizi. Sasa ukitazama pale mbele utaona kwamba kwa jumla kwa mwaka 2018, hii ni tathmini ya 2018, kwa hiyo ni data ya 2017. Kwa hiyo kwa mwaka 2017 tulitoa mapendekezo 350 ambayo kwa kweli ni asilimia 100. Tuseme kama tunafanya asilimia itakuwa asilimia 100. Yaliyotekelezwa kwa ukamilifu ni 80. 80 chini ya 350 ni kama asilimia 23. Kwa hiyo ambayo hayakutekelezwa kwa ukamilifu au hayakutekelezwa kabisa ni asilimia 77. Sasa kuna mnyambulisho hapa. Kwa mfano mamlaka ya serikali za mitaa kama unavyoona pale kulikuwa na mapendekezo 62, yalitekelezwa manne tu, yani asilimia 6. Kwa hiyo kwa serikali ya mitaa asilimia 94 ya mapendekezo hayakutekelezwa. Mashirika ya umma kulikuwa na mapendekezo 112, yalitekelezwa 52 ambayo ni asilimia 46. Kwa hiyo kwa mashirika ya umma asilimia 54 hayakutekelezwa au yalipitwa na wakati. Serikali kuu kulikuwa na mapendekezo 91. Kati ya 91 mawili tu ndiyo ambayo yalitekelezwa. Kwa hiyo utaona mawili chini ya 91 ni asilimia 2. Asilimia 98 ya mapendekezo ya serikali kuu hayakutekelezwa vile vile. Na katika ripoti zetu za ufanisi ulikuwa na mapendekezo 85, kati ya 85 22 yalitekelezwa, 22 ni asilimia 26. Kwa hiyo asilimia 74 kwa mapendekezo ya ufanisi nayo pia hayakutekelezwa. Kwa hiyo huo ndio utekelezaji wa mapendekezo ambao tuliyatoa mwaka 2017 kwa ripoti yetu ya 2018. Na kwa kweli mazungumzo ambayo mlikuwa mkisikia yanakwenda hapo, lakini katika ripoti zetu zote za miaka iliyopita jambo hili tumekuwa tukilifanya. Kila mwaka tunasema utekelezaji wa mapendekezo yetu kwa mwaka uliopita, na wale ambao ni wachunguzi watazame zile ripoti zetu, wanapata taarifa zote zipo, ni za wazi kabisa, ni public information. Eneo la pili ambalo tunapenda kulizungumzia ni hati za ukaguzi. Sasa hati za ukaguzi naziweka pia pale mbele. Hati za ukaguzi ni hizo hapo. Hati tulizotoa mwaka huu ni 548. 548, kwa hiyo ndio asilimia 100. Hati zinazoridhisha katika hizi zilikuwa ni 531.
531 chini ya 548 ni asilimia 97. Kwa hiyo kwa ujumla tunafikiri kwamba ubora wa hati unaongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa ukijambulisha utaona kwamba taasisi ambazo kwa kweli zinaongoza ni mashirika ya umma. Hawa katika hati 400 zinaridhisha, kwa hiyo wana asilimia 99 ya hati zinazoridhisha. Wanaofuatilia ni serikali kuu ambao walikuwa na hati 241 na 234 ndizo, nafikiri nimekosea hapo kidogo. Serikali kuu zilikuwa ni hizo nilisema mimi kwamba 241, 234 ndizo zinazoridhisha, kwa hiyo ni asilimia 97. Mashirika ya umma ni 122 jumla ya hati zinazoridhisha 121. Kwa hiyo 121 chini ya 122 ndio walikuwa wanapata 99%, asilimia 99. Serikali za mitaa ni hati 185, 176 zinaridhisha, kwa hiyo hiyo ni asilimia 95. Kwa hiyo namba moja ni mashirika ya umma, namba mbili ni serikali kuu na namba tatu ni serikali za mitaa. Kwa hayo ndio mazungumzo ya ubora wa hati ambazo tumezitoa mwaka 2018. Lakini katika serikali za mitaa utaona kwamba kuna hati mbili ambazo si nzuri. Moja ni hati mbaya na nyingine ni hati isiyoridhisha. Hizi ni halmashauri mbili na ni halmashauri ya Kigoma Ujiji na halmashauri ya Nyang'hwale. Sasa katika zile ripoti nyingine za jumla tulichofanya hapa, tuliona ipi ina mambo mengi zaidi, kwa hiyo ndio tutakazoanza nazo, alafu tutakuwa na zile ambazo zina mambo machache machache zaidi. Kwa hiyo ile ambayo ilikuwa mambo muhimu mengi ni ile ambayo ilitokana na kaguzi maalum. Kaguzi maalum, yani zile special investigations. Special investigation ni zile ambazo tunazifanya wenyewe au tunaombwa na viongozi kuzifanya. Zile kwa kweli zilitoa mambo mengi sana. Eneo la kwanza katika matokeo ya kaguzi maalum ni lile ambalo linahusisha shirika la bima la taifa, kwa sababu lilinunua mfumo usiofanya kazi ambao ulinunuliwa kwa gharama iliyofikia dola za Marekani milioni 3.59. Sasa shirika hili liliingia mkataba wa kununua mfumo ambao ulikuwa unaitwa Genesis tarehe 18 Juni 2012 kwa ajili ya kufungamanisha kazi kuu tatu za shirika hilo. Kazi hizo ni bima ya maisha, bima isiyo ya maisha na uhasibu. Hizo ndo functions tatu ambazo huo mfumo ulikuwa ufanye kazi, na shirika lilikubali na kupokea mfumo huo na kulipa kiasi hicho cha dola. Hata hivyo, ukaguzi wetu umebaini kwamba mfumo huo haufanyi kazi kikamilifu, hivyo kusababisha shirika hilo kutumia mfumo mwingine uitwao Unisys. Kutokana na changamoto hizi, thamani ya fedha iliyotumika kununua mfumo huu haijaweza kupatikana kwa sababu malengo yake hayakuweza kutekelezwa. Hili lilikuwa la mwanzo. La pili ni lile linahusisha mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao ulifanya malipo hewa ambayo yalikuwa yanafikia shilingi bilioni 2.61 kwa mzabuni. Katika uchunguzi wetu wa vitabu vya fedha, taarifa za benki na hati za malipo za mfuko wa taifa wa bima ya afya, tulibaini kuwepo kwa malipo ya kiasi cha shilingi bilioni 3. Kati ya malipo haya shilingi bilioni 3, bilioni 2.61 yalikuwa malipo hewa. Shilingi milioni 350.87 ni malipo ambayo walipwaji walishindwa kubainika, na shilingi milioni 42.6 hazikuweza kuthibitika kupokelewa na walipwaji. Malipo haya yalitakiwa kulipwa watoa huduma za afya kwa kutumia hundi zilizofungwa, lakini yalifanywa kwa fedha taslimu kinyume cha kanuni za fedha za mfuko wa taifa wa bima ya afya. Eneo la tatu ni udanganyifu katika malipo ya shilingi ambayo alikuwa anafikia shilingi milioni 267.89 kwenye akaunti ya matumizi mengine katika halmashauri ya wilaya ya Rombo. Tulikagua malipo mbalimbali katika akaunti ya matumizi mengine na tulibaini kuwa kwa nyakati tofauti kuna watumishi walianzisha, kupitisha na kufanya malipo ya shilingi milioni 267.89 ambayo hayakuwa na viambatanisho husika na mengine yalikuwa na viambatanisho ambao vilikuwa na shaka. Eneo la nne ni upotevu wa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 3.4 na malipo hewa ya shilingi milioni 173.45 katika kandarasi za programu ya maendeleo ya sekta ya maji ambayo yalifanyika katika halmashauri ya wilaya ya Hanang. Huko tuliona kwamba mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ulibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo hiyo wilaya ambayo tumeitaja Hanang kushindwa kuwasilisha Vitabu 425 vya kukusanyia mapato, na hilo ni jambo muhimu sana kuhakikisha kwamba kila kitabu kinakuwa accounted for. Ikiwa vitabu haviwasilishwi kwa ukaguzi, hatuwezi kujua vimetumika kwa namna gani. Kwa hili lilikuwa jambo la kwanza. La pili, tuliona kwamba kulikuwa na upotevu wa mapato ya ndani katika halmashauri hiyo kiasi kilichofikia shilingi bilioni 1.04 yaliyokuwa yanakusanywa na mawakala na kutopatikana kwa nyaraka muhimu za makampuni ya mawakala wa ukusanyaji wa mapato kwa mikataba ambayo ilikuwa na thamani ambayo ilikuwa na shilingi bilioni 2.36. Ukaguzi maalum ulibaini kwamba kuna fedha kiasi cha shilingi milioni 73.45 za programu ya maendeleo ya sekta ya maji zililipwa kwa wakandarasi kama dharura bila kuwepo kazi za dharura. Sasa unalipaje kazi ya dharura wakati hakuna dharura? Ukaguzi ulibaini kwamba kutokuwepo kwa ushahidi wowote wa kufanyika kwa kazi hiyo na hivyo kudhihirika kuwa matumizi hayo yalikuwa ni matumizi hewa. Eneo la tano ni lile linahusiana na ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wapiga kura, yani BVR, ambao BVR ni nini? Biometric Voter Registration. BVR, Biometric Voter Registration. Just testing kama mnakumbuka hili jambo. Na ni jambo ambalo linaonekana sana. Sasa ununuzi huu ulifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulibaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine hizi za BVR 8,000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, ambapo kati ya hizo mashine 5,000 kati ya 8,000 hazikukizi vigezo vilivyoainishwa kwenye mkataba, hivyo kusababisha kutorandana kimatumizi na zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo awali na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa yani NIDA na Wakala wa Taifa wa Usajili, Ufilisi na Udhamini yani RITA. Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5,000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA, yani conversion, ili ziweze kutumika. Kwa hiyo gharama hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile tulibaini kwamba mzabuni alilipwa kiasi cha dola za Marekani milioni 72.3 badala ya dola milioni 72.15, kiasi ambacho kilikuwa bei ya mkataba, hivyo kuwa na ongezeko la dola za Marekani 148,243.73. Pia mafunzo kwa maafisa 15 wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakufanyika licha ya mzabuni kulipwa dola za Marekani 358,650 kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo unamlipa mtu training package alafu training haifanyiki na hakuna mtu anayeuliza. Kwa hiyo hilo tulisema ni jambo ambalo tulisema vile vile. Eneo la sita katika ukaguzi huu maalum ni ununuzi wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole yani AFIS uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Sasa ukaguzi huu ulibaini mambo yafuatayo. Moja, mahitaji ya kitaalam kutoka idara inayotumia mfumo huo hayakuzingatiwa wakati wa kutathmini na kutoa zabuni. Siku zote user department inatoa needs zake, halafu ule mlolongo wa procurement lazima uangalie user needs. Usipokuwa na user needs defined, procurement yote inakuwa iko ovyo kabisa. Eneo la pili ni malipo ya shilingi bilioni 3.3 yalifanyika kwa mzabuni kwa ajili ya huduma ya matengenezo na msaada wa kitaalamu wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole kwenye mikoa 8 ya kipolisi, yani mkoa wa Temeke, Mwanza, Simiyu, Rukwa, Tabora, Kigoma, Geita na Kinondoni. Lakini jeshi la polisi lilishindwa kuthibitisha kuwa matengenezo hayo na msaada wa kitaalamu kweli vilifanyika. Eneo la tatu ni vifaa vya utambuzi wa alama za vidole vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.73 havikufungwa kwenye magereza 35 ambayo yaliainishwa, badala yake vilihifadhiwa katika ofisi ya upelelezi makao makuu ya jeshi la polisi. Halafu kulikuwa na malipo ya shilingi milioni 604 kwa ajili ya mafunzo kwa wataalamu 30. Mafunzo hayo hayakufanyika vile vile. Jeshi la polisi lilishindwa kuionyesha timu yangu ya ukaguzi zilizopo monitor 58, yani monitor ni ile ya juu ile, 58 za kompyuta aina ya Dell ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni kama milioni 160 zilizopelekwa kwenye kitengo cha uchunguzi wa kisayansi ya makao makuu ya jeshi la polisi, yani forensics unit. Pia monitor 213 za kompyuta aina Dell zililipiwa kiasi cha shilingi milioni 195.22 kwa mzabuni, lakini mzabuni hakuzileta. Eneo la saba na la mwisho katika kaguzi maalum ni ununuzi wa sare za askari polisi Uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Hapa tulibaini kwamba Jeshi la Polisi lililipa jumla ya shilingi hizo za pesa shilingi bilioni 16.66 bila kuwepo kwa ushahidi wa uagizaji wala upokeaji wa sare hizo. Yaani hakuna evidence ya kuorder wala evidence ya kucollect. Sasa ulikuwa umelipia kitu gani kwa kweli kama hakuna ushahidi wa kuagiza wala wa kupokea? Kwa hiyo tuliona kwamba maoni ya kisheria vile vile mwanasheria mkuu wa serikali yanayohusu uwasilishaji wa kiapo cha nguvu, yani power of attorney, na leseni halali ya biashara ya huyo aliyeleta mambo haya hayakuzingatiwa na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani wakati wa kusaini mkataba huo wa ununuzi wa sare za polisi. Hilo pia tulilisema na ni eneo la mwisho katika eneo hili la kaguzi maalum. Eneo linalofuata ni kaguzi za serikali kuu, na hapa tuna mambo matano. Eneo la kwanza linahusika na Tanzania Revenue Authority, yani mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na hapa kimsingi ni masuala yanayohusiana na mashauri ya kodi za thamani, na mashauri haya yanakaa muda mrefu sana na hayafikii mwisho wake. Kwa hiyo mwaka wa fedha 2016/17 kiasi cha shilingi trilioni 4.4 kilikuwepo katika mashauri. Mwaka 2017/18 kiasi hicho kimeongezeka kutoka trilioni 4.4 mpaka kufikia trilioni 382.6. Kwa hiyo utaona kwamba ile rate ya kuongezeka imekuwa kubwa sana. Ukikompute hapa ni kama asilimia 8,600. 8,000. Kwa hiyo rate of acceleration imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mashauri yanachukua muda mrefu sana, au mashauri yaliongezeka sana mwaka huu, na uwezo wa ile appeal authority ni ule ule, kwa hiyo wameshindwa kuyamaliza mashauri mengi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa moja. La pili ni kutokusanywa kwa mapato ambayo yalikuwa yanatokana na kodi kiasi cha shilingi bilioni 46.81 au dola za Marekani milioni 2.74. Ukaguzi wetu ulibaini kwamba mamlaka ya mapato Tanzania ilishindwa kukusanya kiasi cha mapato kinachofikia shilingi hizo za fedha kutoka kwa walipaji kodi mbalimbali. Kuna jedwali ambayo tuliliweka limo katika ripoti, mtaliona linaainisha taasisi, kiasi cha kodi na kiasi cha fedha ambacho haikukusanywa. Tunaamini mtasoma. Eneo la tatu ni udhaifu uliobainika katika wakala wa serikali. Wakala wa serikali hazikupeleka kiasi cha fedha kinachofikia shilingi bilioni 9.26 kwenye mfuko mkuu wa hazina kama inavyotakiwa na kifungu namba 11 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya fedha ya mwaka 2001 kama ilivyorekebishwa 2016. Wakala wa barabara ya TANROADS unadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 57.09 ikiwa ni riba ya ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi wa ujenzi na washauri wa miradi. Eneo la mwisho hapa ni kasi ndogo ya wakala wa majengo Tanzania TBA katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa majengo ambayo yalikuwa yanafikia thamani ya shilingi bilioni 24.06, na hili pia kuna jedwali ambalo linaainisha mradi gani na kiasi gani na umechelewa kwa kiasi gani, na haya yamo katika ripoti zetu ambazo tunaamini mtasoma. Eneo la nne ni manunuzi na usimamizi wa mikataba. Sasa hapa kuna mambo matatu. Moja, katika mapitio ya taratibu za manunuzi na usimamizi wa mikataba kwenye taasisi mbalimbali za serikali tulibaini kiasi cha shilingi bilioni 4.61 kilitumika kununua bidhaa, huduma, ushauri wa kitaalamu na kazi za ujenzi ndani ya wizara, idara na sekretari za mikoa pasipo kutumia taratibu za kushindanisha wazabuni, na hii ni kinyume ya kanuni namba 163 na 164 ya kanuni za manunuzi ya umma ya mwaka 2013, yani competitive tendering haifanywi, watu wanatumia shortcut, wanaona single source na vitu ambavyo haviruhusiwi kisheria au vinaruhusiwa tu pale panapokuwa na sababu mahsusi za kufanya namna hiyo kama dharura na mambo ambayo hayawezi kuzuilika. Halafu kulikuwa na taasisi saba zilifanya manunuzi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.37 bila kupata kibali cha bodi ya zabuni, na hii ni kinyume cha kifungu namba 35 kifungu kidogo cha 3 kwa sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 na kanuni ya 55 ya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Eneo la tatu na la mwisho ni kwamba kulikuwa na taasisi tano ambazo zilifanya manunuzi ya bidhaa, huduma na kazi za kiasi cha shilingi bilioni 1.17 bila kuwepo makubaliano ya kimkataba, yani contract, na wazabuni. Hii ni kinyume cha kanuni namba 10 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Taasisi hizo pia tumeziainisha Katika jedwali la 8 katika ripoti yetu ya serikali kuu ambayo tunaamini mtaisoma vile vile. Eneo la tano katika serikali kuu ni mambo ya vyama vya siasa. Sasa hapa kuna mambo matatu. Moja, la tano na la mwisho ile. Moja, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Marekani 63,720 ambao ni sawa na shilingi milioni 147.76 ambalo lilisajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya jina la bodi ya wadhamini ya Chadema. Pia gari hilo lilionyeshwa kwenye taarifa ya fedha kama mkopo kwa mwanachama huyo bila kuwa na makubaliano ya mkopo yaliyosainiwa kati ya mwanachama na bodi ya wadhamini ya Chadema. Hilo moja. La pili, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake hazikuwasilisha makato ya kila mwezi ya waajiriwa wake kwenda mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Hadi kufikia Mei 2018, jumuiya hiyo ilikuwa na deni la shilingi zinazofikia bilioni 3.74 ambalo linajumuisha riba ya shilingi bilioni 2.73 iliyotokana na ucheleweshwaji wa uwasilishaji wa makato hayo ya wafanyakazi wake. Eneo la tatu na la mwisho katika mambo ya vyama vya siasa, tulibaini kuwepo kwa tatizo la uendelevu, yani uendelevu wa kifedha, yani going concern. Going concern ni pale ambapo capital inakuwa eroded au kampuni inapata losses kwa miaka mingi kiasi ambacho losses vile vile zinakula capital. Sasa tumeona hilo katika kampuni ya uchapishaji ya Uhuru ambayo inamilikiwa na CCM. Pia hati za ardhi za nyumba zinazofikia 199 zinazomilikiwa na CCM Zanzibar zilionekana hazijasajiliwa kwa jina la bodi ya wadhamini bali zimesajiliwa kwa majina ya maofisa wa chama. Hayo ndio yalikuwa mambo matatu ya vyama vya siasa, na huo ndio mwisho wa muktasari wetu wa mambo ya serikali kuu. Sasa eneo linalofuata hapa ni ukaguzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Hapa tuna mambo manne. Eneo la kwanza, labda kwa utangulizi tuseme kwamba mwaka huu wa fedha 2017/18 tumekagua mifumo mikubwa mitatu. Moja ni mfumo wa Epica ambao uko TAMISEMI. Tumekagua mfumo wa usimamizi wa rasilimali watu, yani mfuko wa Lawson ambao uko ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, na pia tulikagua mfumo wa serikali wa malipo ya kielektronic, Government Electronic Payment, alafu ambao huu uko Wizara ya Fedha na Mipango. Vile vile tulikagua mifumo ya udhibiti ya ndani ya TEHAMA katika mashirika mengi ya umma na wizara pamoja na usimamizi wa miradi ya TEHAMA. Sasa hapa tulipata mambo mengi sana na tukaona si busara kuyachomeka chomeka katika ripoti zile ambazo zinasimama zenyewe. Tukasema tutengeneze mwaka huu ripoti maalum ya ukaguzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na hiyo ripoti pia iko ripoti ya jumla, mtaiona vile vile. Sasa eneo la kwanza hapa tunaliona ni kwamba mifumo ya TEHAMA si tangamani, yani haiko integrated, haizungumzi pamoja. Kwa maneno rahisi kabisa ni kwamba ukifanya system design uhakikishe kwamba hiyo solution haitarudiwa tena sehemu nyingine. Yani kwa mfano pale utumishi wa umma wanatengeza payroll. Kwa hiyo database iko pale, kila kitu iko pale. Ukitaka salary slip unapata pale utumishi wa umma. Sasa ukisikia kuna mtu mwingine tena ana system inatengeza payroll, haiwi busara kwa sababu ni duplication. Jambo hilo tayari linafanywa mahali pengine, kwa nini linafanya na wewe tena? Kwa hiyo ni tatizo la integration. Database ikishakuwa sehemu moja, basi wengine watumie database ile ile tu. Ndio tunachokisema hapa. Sasa utaona kwa mfano kwamba mfumo wa Epica wa mamlaka ya serikali za mitaa hauna ushirikiano wa moja kwa moja na mfumo wa TIS. Kwa hivyo kuna uwezekano malipo yakaweza kufanyika mara mbili, yakafanywa huko alafu yakafanywa huko vile vile. Lakini vile vile tuliona kuna kutounganishwa kwa mfumo wa Epica na mfumo wa akaunti moja ya hazina, na kutounganishwa kwa mifumo ya kiuhasibu yani accounting software na mifumo ya ukusanyaji, wapi imefanya duplication. Eneo ya pili ni maafisa masuuli kuidhinisha maombi nje ya mfumo. Yaani ukishakuwa una system approval kama inatakiwa ya accounting officer anaingia kwenye system, ana approve pale pale kwenye system. Sasa kinachotokea ni kwamba wakati wa testing, yani una design alafu una Una install, una test, halafu unapeleka kwenye live mode. Sasa wakati wa testing kuna testing environment. Testing environment ni kwamba mtaalam anaweza kufanya vitu vyote vile mpaka akamaliza. Sasa kinachotokea ni kwamba from testing environment unakwenda kwenye live environment, bado ni vile vile, yani mtaalam anaweza kufanya kila kitu. Kwa afisa masuuli analetewa document ambayo imetoka kwenye system, analetewa mezani, ana approve mezani, halafu yule mtaalamu anaingia kwenye system, ana execute kila kitu. Na hiyo si busara. So sababu yule mtu mmoja anakuwa na control ya event yote, na hiyo technique inaitwa lack of segregation of duties. Kuna mhasibu hapa? Lack of segregation, yani tunachosema ni kwamba katika utendaji kazi usimruhusu mtu mmoja kucontrol kila kitu. Yani mtu anakusanya mapato, anatengeza cash book, analipa, anapeleka pesa benki, anatengeneza bank reconciliation. Hivyo vitu huwezi kuruhusu. Kiruhusu namna hiyo umekwisha. Lazima anayekusanya anaandika receipt, anayerekodi kwenye cash book awe mwingine, anayepeleka zile pesa benki awe mwingine, anayetengeza bank reconciliation awe mtu mwingine. Hiyo ndio segregation of duties. Ukiwa huna segregation of duties, hakuna maana ya kuwa na system. Tatizo ndio hilo hapa, kwamba kuna mtu mmoja au wawili wanaweza control kila kitu katika mfumo, halafu viongozi wanaletewa tu mezani, ana sign, halafu inarudi kwenye mfumo, mtu ana execute. Kwa namna hiyo tunaweza kupoteza mapesa mengi kwa sababu accountability inakuwa imekuwa impaired. Kwa hiyo hilo tuliona vile vile. Eneo la tatu ni lile linalohusiana na mfumo wa TANCIS ambao ni mfumo jumuishi wa forodha, na tulibaini kwamba hapa mizigo inayopita nchini kwenda nchi nyingine za jirani hupita bila kuhakikiwa kwenye mfumo wa TANCIS. Yaani kwa mapitio ya TANCIS tumeona bidhaa ambazo zinasafirishwa kwa mipaka ya Kabanga, Rusumo, Mutukula, Tunduma na Kasumulu, tulibaini kwamba kulikuwa na miamala ambayo inafikia 600, yani 599 ilipita nchini kwenda nchi nyingine pasipo kuhakikiwa ndani ya mfumo. Pasipo kuhakikiwa ndani ya mfumo. Maana yake hii ni overload of controls. Yani unakuwa na controls kwenye system, ukishamruhusu operate nje ya system, maana yake kwamba huna haja ile system tena. Kwa hiyo ukisharuhusu mtu operate nje ya system, control umepoteza. Kwa hiyo mzigo ambao umetoka Dar es Salaam hatuna uhakika kama kweli ulipita Rusumo au hakupita Rusumo, kwa sababu system ilikuwa haikufanya kazi, mtu alipitisha kwamba huu kweli ulipita, lakini system ingetuonyesha kwamba umepita. Maana kuna barcode inasoma pale pap, inakwambia mzigo huu ni kadha kadha kadha, umechukua siku 2 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, kwa hiyo sasa unapita kwenda Zambia au unapita kwenda nchi nyingine. Hilo ingewezekana ndani ya system. Ikifanyika nje ya system inakuwa ni tatizo kubwa kidogo. Sasa nitakachofanya hapa nitaonyesha yale maeneo ambayo kuna duplication. Hii ilikuwa ni PowerPoint ambayo hamkuiona, lakini hapa ndio eneo la mwisho katika ukaguzi wa systems hapa. Sasa utaona bwana, nitavaa miwani yangu, lakini naweza kusoma hapa vile vile. Pale utaona kwamba katika mapitio yetu tuliona kwamba Lawson iko ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na hii system simamia na ya wafanyakazi. Lakini kuna system nyingine inaitwa GSPP ambayo iko Wizara ya Fedha na Mipango, nayo inafanya. Halafu kuna system iko National Business, inaitwa National Business Portal, iko Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara na BRELA. Na kuna LGRCIS ambayo ni TAMISEMI. Hizi zote zinafanya usajili na utoaji wa leseni za biashara za daraja B. Halafu mwisho kuna Salary Slip Portal ambayo iko Wizara ya Fedha, halafu kuna Watumishi Portal iko Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Zote hizi zinashughulika na malipo ya mishahara. Technically hii ni duplication, ni jambo ambalo ukifanya assessment ukisema this is duplication of duties, na ungesema kwamba kama tungekuwa na good coordination katika serikali kuhusu mifumo, hili jambo lisingetokea. Kwa hiyo tunachoshauri hapa ni kwamba watu wa e-government wapewe mandate ya kuhakikisha kwamba wanasimamia utekelezaji wa mifumo hii tangu design, yani tangu design mpaka execution. Kwa hiyo katibu mkuu, Aruhusiwe tu kuapprove pale ambapo e-government wamesema hii ni sawa, iendelee. Maana wasipopewa ruhusa hiyo ndio hizi duplications zitaendelea. Kwa hiyo tunafikiri kwa mambo haya manne tumetoa highlights ya ukaguzi wa mifumo, na ambao wanataka kusoma zaidi kuna ripoti maalum mtaipitia na mtasema yale mtasoma na eneo la tatu mawili tu. Eneo la kwanza ni udhaifu wa usimamizi wa miradi ya maendeleo ambao tuliona kwamba kuna miradi 27 zima hiyo. Kuna miradi 27 yenye thamani ambayo ilikuwa inafikia shilingi bilioni 5.24 ilikamilika katika mamlaka ya serikali za mitaa 16, lakini miradi hii haitumiki. Sasa kwa nini ulijenga kama hutumiki? Kwa hiyo tuliona vile vile kuna usimamizi hafifu na kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi ambao umesababisha kutokamilika kwa miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 52.42 katika mamlaka ya serikali za mitaa 46. Na mwisho tuliona kutorejeshwa kwa mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake na vijana katika mamlaka ya serikali za mitaa ambazo zinafikia 90, ambayo thamani yake inazidi kidogo shilingi bilioni 10. Eneo la pili na la mwisho katika serikali za mitaa ilikuwa ni udhaifu katika usimamizi wa makusanyo ya mapato ya vyanzo vya ndani. Tuliona mamlaka ya serikali za mitaa 13 hazikuwa na sheria ndogo ndogo za kukusanyia mapato kinyume na kifungu cha 80 kifungu kidogo cha 1 mpaka cha 3 cha sheria za serikali za mitaa mamlaka ya miji ya mwaka 982 kama ilivyorekebishwa 2006. Matokeo yake mamlaka hizo zinakosa nguvu ya kisheria ya kukadiria na kukusanya mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo visivyoidhinishwa. Katika mamlaka ya serikali za mitaa 7 tulibaini kuwepo kwa mashine 56 za kielektronic za kukusanyia mapato, yani POS machines, ambazo hazikusajiliwa wala kuonekana katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa mamlaka ya serikali za mitaa. Yani kuna mashine kule kwenye halmashauri ambazo kwenye central database kule wizarani hazipo, lakini zinatumika katika halmashauri. Kwa hiyo zinaweza kutumika, lakini makusanyo yake yasingie katika serikali. Eneo la tatu la mwisho ni kwamba kulikuwa na mamlaka ya serikali za mitaa 8 ambazo tulibaini kwamba kulikuwa na mawakala 195 wa kukusanya mapato bila wakala, alafu kuna makubaliano nayo yanayokusanya pesa zile na asikupe pesa na usiweze kumpeleka popote. Kwa hiyo lazima kama tunaweka mawakala wa kukusanya tuwe na makubaliano ya kisheria kwamba utatulipa bana kila mwezi shilingi kadhaa, na ukishindwa kutulipa katika wiki 2 au 3 tunaweza kufanya hiki na hiki na hiki, au tutavunja mkataba kama utashindwa kulipa mwezi mmoja. Kwa hiyo makubaliano muhimu sana katika utendaji wa taasisi zetu. Sasa eneo jingine linalofuata hapa ni eneo la ukaguzi wa mashirika ya umma, na hapa tuna mambo manne. Moja, udhaifu katika mwenendo wa kifedha na uwezo wa kuendelea kutoa huduma. Katika ukaguzi wetu tulibaini kuwepo kwa mashirika 14 yenye matatizo makubwa ya kifedha pamoja na kupata hasara hadi kusababisha madeni kuwa zaidi ya mitaji yao, yani debt ina exceed equity. Ukifanya debt equity ratio iki exceed 100%, maana yake una mikopo mingi kuliko mtaji wako, na hiyo ni dalili kwamba hali yako inakuwa dhaifu kidogo. Aidha, katika mashirika hayo mashirika 11 yana ukwasi hasi, yani negative equity. Ukwasi hasi, negative equity. Na kwa maana hiyo kuna mengine tuliona kwamba yalikuwa yanajiendesha kihasara kwa miaka inayozidi miwili. Sasa kufuatia hali hii, either una negative equity au unakwenda kwa hasara zaidi ya miaka miwili, tumeona kwamba mashirika haya hayawezi kujiendesha bila kutegemea msaada kutoka serikali kuu. Hivyo ipo hatari ya kushindwa kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Na kuna jedwali namba 14 lililokuwa linaainisha taasisi ambazo zina hali mbaya ya kifedha. Baba msaidizi wangu ataangalia jedwali namba 14 hapo, hebu angalia jedwali namba 14. Nafikiri mnataka kuzijua hizi eh? Mashirika ya umma, jedwali namba 14. Kuna mtu anakumbuka kichwani ni zipi hizi? Aona ATC Air Tanzania, jedwali namba 14. Is it there? Mikopo. Tanzania Win Bank. Kuna benki ambazo zimefungwa hapa katikati, ni moja katika hizo. Kumbuka ni mwaka wa fedha 2018 huu eh?
Kuna financial institutions na kuna taasisi nyingine vile vile. Mimi nafikiri tukubaliane kwamba mtazama kwenye ripoti alafu mtaona. Hilo lilikuwa moja. La pili ni udhaifu wa utawala bora katika mashirika ya umma. Hapa tunazungumzia bodi za wakurugenzi. Kuna mashirika mengi ambayo yalikuwa yakijiendesha bila kuwa na bodi za wakurugenzi kwa muda mrefu. Tulishauri mamlaka ya uteuzi kuchukua hatua za makusudi kuteua wakurugenzi ili kuboresha utawala bora na udhibiti wa taasisi hizo. Hata hivyo, ukaguzi wetu wa mwaka 2017/18 umebaini kuwa mashirika yasiyo na bodi za wakurugenzi yaliongezeka hadi kufikia 24. Mwaka ule alikuwa 18. Sasa mwaka huu wa ukaguzi alifikia 24. Kati ya haya mashirika 7 yanafanya kazi bila ya kuwa na bodi zaidi ya mwaka mmoja, na mashirika 4 yalikuwa na bodi, hayakuwa na bodi zaidi ya miaka miwili. Kwa hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunabidi tulisema, kwa sababu bila kuwa na bodi huna responsibility ya strategy and policy. Sasa without strategy and policy huwezi kuendesha shirika la umma. Kwa hiyo muhimu sana kuhakikisha kwamba bodi zetu zinakuwa imara, lakini vile vile zinateuliwa kwa wakati. Sasa orodha na nimepewa hapa ile nilikuwa nimeulizia. Mashirika ni Baraza la Michezo la Taifa, Kampuni ya Ndege ya Tanzania, Mamlaka Maji Safi, Usafi wa Mazingira Lindi, TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli, Bodi ya Utalii Tanzania, Shirika la Maji Safi Dar es Salaam ya DAWASCO, Kampuni ya Maendeleo ya Nishati Joto TGDC, Baraza la Taifa la Biashara, Mamlaka Maji Safi ya Usafi ya Mtwara, Mamlaka Maji Safi Mwanza, Kampuni ya Usafishaji, Ujenzi na Ukarabati Miundombinu Umeme TANESCO, TTCL Pesa, TTCL Pesa, sio TTCL Holding Company, TTCL Pesa ina matatizo vile vile, Bodi ya Maziwa ya Tanzania na vile vile DAWASA. Hizo ndio taasisi ambazo tulikuwa tunasema zina hali mbaya za kifedha, zile 14. Na eneo jingine ni lile la Shirika la Nyumba la Taifa ambalo kwa kweli hapa tunazungumzia mradi wa Kawe, kiwanja namba 711/2 uliopo Kawe, kitalu hicho ambacho tumekitaja, ambapo ulianza 16 Oktoba 2013. Katika mapitio yetu tulibaini kwamba mradi huo ulisimama tangu mwanzo wa mwaka 2017 kutokana na ukosefu wa fedha. Hadi unasimama, mradi ulikuwa umekamilika kwa kiasi cha asilimia 30 na umetumia gharama shilingi bilioni 34.87, ambavyo vyanzo vya ndani vya National Housing ilikuwa bilioni 11.64 na vyanzo vya nje, yani mkopo kutoka benki ya TIB, ilikuwa shilingi bilioni 23.23. Sasa unaposimamisha mradi wa namna hii, vitu viwili vinatokea. Ukisimamisha mradi, kuna contractual obligations, yule mkandarasi lazima atadai malipo yake, lakini vile vile kuna financial obligations, mkopo utaendelea kuwepo. Kwa hiyo ukisimamisha mradi, hizi obligation nyingine lazima ziendelee. Sasa tatizo ni kwamba ukifanya vitu vya namna hii, huenda baadaye kidogo uka expose kabisa taasisi yenyewe. Sasa mara benki inapeleka hoja yake mahakamani, and then hata assets ambazo ni nzima, hii imesimamishwa, unaweza kukuta asset jengo zima likachukuliwa kwa sababu ya kushindwa kulipa mkopo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kuwe na very considered positions kabla ya kuamua kusimamisha mradi, kwa sababu ukishakuwa na live contracts hizi, kuzivunja inahitaji umakini mkubwa sana ambayo huenda haupo katika watekelezaji wetu mambo yetu. Eneo la nne la mwisho ni kupungua kwa mali za mfuko wa bima ya taifa ya afya, na hapa tuliona kwamba malipo yakilinganishwa na makusanyo, malipo yanakuwa kwa rate kubwa zaidi kuliko makusanyo. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba kwa mwaka unaoishia Juni 2024 tuliona kwamba huenda kutakuwa na makisio ya madai ambayo yatakuwa asilimia 99.2 ya jumla ya makusanyo yote. Yani expected benefit payments zinaweza kuwa 99% ya total collections. Lakini ukisogeza mbele kidogo, tumeona kwamba uwiano huu huenda utakuwa unafika asilimia 104 katika mwaka wa 20 na 25. Kwa hiyo 20 na 25 tutalipa zaidi kuliko makusanyo. Maana kwamba projection 25 huenda tukawa na matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi watu kuchukua hadhari na kuangalia maeneo gani tungeweza kurekebisha ili mfumo kuja. Eneo la mwisho ni ukaguzi wa miradi ya maendeleo, na hapa tuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kutorejeshwa kwa fedha za miradi ambao zilikopwa kiasi cha shilingi milioni 939.92. Ukaguzi wetu ulibaini kwamba kuna maafisa masuli wa miradi 7 walikopa fedha za miradi jumla hiyo ya pesa kwa ajili ya kugharimia matumizi ya kawaida, yani wanafanya virement, ha? Unatoa development, unapeleka recurrent, unatumia. Sasa huo ni ukopaji, lakini inatakiwa fedha hizi ukipata mapato uzirudishe, na tunachoona ni kwamba fedha hizi hazikurudishwa katika mwaka huu wa fedha, na huenda labda zitarudishwa miaka ijayo au hazitarudishwa. Kwa hiyo kunakuwa na athari ya utekelezaji wa miradi ambayo ilikuwa imepangwa. Eneo la pili ni uchangiaji wa serikali usioridhisha kwenye miradi ya kiasi cha shilingi bilioni 111.01 kinyume na makubaliano na wadau wa maendeleo. Kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30, 2018 tulibaini kwamba kulikuwa na miradi 10 ambayo serikali itakiwa kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 118.44, lakini ilichangia kiasi cha shilingi bilioni 7.43 ambayo ni asilimia 6 tu. Hii ilisababisha upungufu wa kiasi cha shilingi bilioni 111.01 kinyume cha makubaliano na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo hizi projects zinashindwa kuwa executed kwa sababu contribution ya serikali haikufikia kiwango ambacho kilikuwa kimekubaliwa. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo tunacho suggest ni kwamba serikali ikitoa commitment ya kutoa mchango basi itoe mchango kama alivyokubaliana ili miradi iweze kuendelea. Eneo la mwisho ni utekelezaji hafifu wa wakala wa nishati vijijini kusambaza umeme vijijini. Sasa utaona kwamba iliwekwa nia kwamba umeme vijijini katika vijiji vya Tanzania bara vinavyofikia 12,268 vitakuwa vimekamilika kuanzia 2013 hadi kufikia 2021. Sasa kufikia Juni 30, 2018 mradi huo ulikuwa umefikisha umeme kwenye vijiji 4395 tu, ambao ni sawa na asilimia 36 kwa kipindi cha miaka mitano. So 5 years time umefanya 36%. Sasa 2018 kuna miaka mitatu tu ya kuendelea. Sasa kama 5 years umeweza kufanya 36%, unaweza kufanya hiyo iliyobaki kwa miaka mitatu, utaona kwamba is highly unlikely. Kwa hiyo tunachosema kwamba uwezekano wa kufikia lengo la kusambaza umeme kwenye vijiji vilivyobaki vijiji 7873 likelihood yake ni ndogo sana kwa miaka iliyosalia hadi kufikia 20 na 21. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndio main highlights za ripoti zetu, lakini kama nilivyosema CD si zipo jamani? Adai CD hii apewe ili akaweze kusoma zaidi. Hizi mnahitaji hizi. These are sound bites, sio? Si ndio sound bites? You are getting sound bites, mtazitumia, lakini msome ripoti. Watu wengi nimeona kwamba si wasomaji wazuri. Read the reports and then sources zako chukua from these reports and then you can use my sound bites. Sasa eneo la mwisho nataka kutoa shukrani kwa sababu tumefikia mwisho sasa. Na kwa kweli mimi napata fursa hii ya kusimama mbele yenu na kuzungumza, na ni fursa nzuri, lakini kwa kweli kuna a lot of heavy lifting. Na heavy lifting wafanya wafanyakazi wangu mikoa yote ya Tanzania nzima, tunawafanya kazi kila mahali na wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi hii tumeifanya na ripoti tumeitoa katika muda ambao umekubalika kikatiba, na tumefanya kazi hii, na kwa kweli uungwana ni kuwashukuru watu hao kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kwanza nawashukuru foot soldiers, wale watu ambao wako mikoani katika halmashauri wamefanya kazi kubwa sana katika kwa maumivu kidogo, kwa sababu kuna wakati tumepata shida, lakini wamejitahidi, wamejitoa na wamefanya kazi muhimu sana hiyo. La pili, nawashukuru management yangu ambao ni wasaidizi wangu hapa ambao mnaona mbele yenu kwa pia kazi kubwa sana ambao wamefanya pale vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa shukrani yetu ya kwanza. Shukrani zetu za pili ni shukrani kwa ofisi ya Rais, ofisi ya Bunge na Watanzania wote kwa ujumla. Na mtaona kwamba Watanzania kwa ujumla wamekuwa makini, kumekuwa na uthubutu mkubwa na utulivu vile vile, na sifa hizi kwa kweli ndizo ambazo zimetufikisha hapa leo. Tumeweza kuwasilisha ripoti yetu Na mimi kusimama mbele yenu na kutoa taarifa hizi. Na mwisho kabisa niwashukuru nyinyi kama waandishi wa habari, kwa sababu na nyinyi nafikiri mmefanya quite some heavy lifting. Na kwa kweli tunawapenda sana, tunawashukuru sana. Asanteni sana jamani. Sina hakika kama kuna chai hapo nje au kuna chochote. Watasema watu kama tumetayarisha chai kidogo, watakuwa labda kuna maswali na kuna mtu wangu atamanage event. Kama kuna maswali, mimi nia yangu ni kujibu maswali yanayoendana na ripoti hii tu basi.
Jamani, kama mlivyosikia kwamba tunaomba kwenye maswali turudi ndani ya ripoti, na pia mtapata dokumenti hii pamoja na CD, ambayo CD ina ripoti za Kiswahili na za Kiingereza zote. Kwa hiyo mtapata details nyingi tu, lakini tunaomba turudi ndani ya ripoti. Tutawapatia muda sio mrefu.
Nao eh?
Kaka, unaweza ukauliza.
Unaona?
Karibu.
Asante. CAG, naitwa Maregesi, naandikia Mtanzania.
Ndio bwana Maregesi.
Nina maswali kama mawili tu.
Uliza.
Swali la kwanza ni kwamba hivi karibuni umeingia kwenye mvutano na bunge, kafika mahala mpaka kamati ya bunge ikaenda kukuhoji kwa sababu ulikuwa unatumia neno dhaifu au udhaifu, lakini leo kwenye ripoti yako bado unasisitiza tu udhaifu, udhaifu, udhaifu. Huoni kwamba bado unataka kuzusha mvutano katika taasisi zisema kwamba ni dhaifu? Swali la pili, japokuwa sio sehemu ya ripoti, ni kwamba miaka yote tulizoea kufanya press conference kwenye ukumbi wa bunge, lakini leo umekuja huku. Sasa tujue kama utekelezaji wa lile agizo la bunge la kutofanya kazi na wewe au ni imekaaje hiyo? Asante.
Sasa tunajibu kwanza ama tunaenda?
Tuchukue maswali kwanza, tutajibu baadaye. Maregesi.
Mwingine? Kaka, karibu.
Profesa, mimi naitwa Katari, niko Daily News.
Katari.
Katari.
Katari ile ndio bwana.
Katika ripoti za nyuma ulikuwa ukija, mara nyingi ulikuwa ukieleza hata kuhusu deni la taifa kwamba kaguzi zako zimebaini nini katika deni la taifa na unashauri kwamba wafanyeje kama sio stahimilivu au kama ni stahimilivu. Nataka kujua kwa mwaka huu ulioishia Juni 2018 hali ya deni la taifa ikoje na kama ni stahimilivu au sio stahimilivu. Lakini swali la pili, tumezoea kwamba unapokuja kuzungumza na sisi huwa unakuja na wale key players ambao ni watu wenye viti wa kamati za bunge ya LAC na PAC ambao ni key players. Sasa tunajua kwamba kuna azimio lilipita kule bungeni kwamba hataki kufanya kazi na wewe, lakini nitaka kujua kama labda walijulishwa wenyewe hawakuja. Unajua wale ni wapinzani na wapinzani hawakuhusika katika azimio lile kupitishwa, ni kama walisusiwa. Sasa nataka kujua kama walijulishwa kwamba unakuja kufanya press conference au kitu kama hicho.
Jamani, tumeshaomba, tunaomba turudi ndani ya ripoti. Sidhani kama tukitoka nje tunaweza tukapata mrejesho mzuri. Tuko hapa kwa nia ya ripoti na sio kitu kingine. Kuna mtu mwingine ana swali? Kaka, karibu.
Mimi naitwa Alex Malanga, ndio ni mwandishi wa The Citizen.
Malanga.
Nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kidogo, sikupata vizuri kuhusu TRA, sema kuna mashauri sijui, alafu kuna some figures zilikuwa umezitaja. Nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kuhusiana na mashauri na hizo pesa.
Maswali matano tutajibu. Tumeshapata watu watatu. Kuna mwingine? Karibu.
Naitwa Mutahi, naandikia Mwananchi.
Umesema Mtae?
Mtae.
Mutahi, Mutahi.
Mutahi.
Ndio.
Mu au bu?
Bu, BU.
Okay, thank you. Asante mwananchi eh. Ndio bwana.
Nataka nifahamu kuhusiana na ulivyozungumzia haya mapendekezo ambayo unayatoa mara nyingi yamekuwa hayafanyiwi kazi. Nadhani tatizo ni nini na ushauri wako ni nini?
Swali la mwisho kwa awamu ya kwanza. Hakuna. Nafikiri tuendelee basi.
Nashukuru sana. Nitakachofanya bwana, nitajibu maswali yale ambayo nitataka kuyajibu tu. Na basically ni kama yote. Hii ya Butahi Utekelezaji wa mapendekezo unafikiri tatizo ni nini? Na nitakuwa abstract. Ukitaka kufuatilia utekelezaji, jambo la kwanza lazima uwe na database ya mapendekezo yenyewe, na useme pendekezo lilikuwa lipi, limetolewa kwa nani, siku gani. And then ukishakuwa na database ya hicho, uwe na ufuatiliaji, yani evaluation. Kwa hiyo unasema kila miezi mitatu nipate ripoti, haya mapendekezo yetu tuliyopeleka Wizara ya Maji. Katibu Mkuu Wizara ya Maji, toa ripoti kila miezi mitatu ili useme umefanya nini. Sasa Wizara ya Maji itasema kila miezi mitatu umefanya nini, na ile ukipewa jibu una update database yako. Kwa hiyo kila mara database yako ni current, unajua tumefika hapa, tumefika hapa, na mwisho wa mwaka unafanyika ukaguzi. Sisi tunafanya evaluation tena. Tukifanya evaluation, wewe kama msimamizi unawasiliana tena na mkaguzi na kuangalia, je, yale majibu uliyopewa yanaendana na verification ya wakaguzi. Ukifanya vizuri. Tatizo ni kwamba nafikiri hatuna database ya recommendation zetu na hatufanyi ufuatiliaji unaofaa. Na hili nafikiri si ufuatiliaji wa mapendekezo yetu tu, hata ukitazama mapendekezo ya Local Authorities Accounting Committee, mapendekezo ya PAC ambayo yao katika ripoti za bunge, utekelezaji wake ni huu huu vile vile, kwa sababu follow up ni weak. Kama follow up ni weak, utapata matatizo haya. Kwa hilo ndio kwa jibu langu. Tatizo solution ni database na mahusiano mazuri kati ya msimamizi na client, lakini vile vile mahusiano mazuri kati ya msimamizi na mkaguzi, ili baadaye kufanya uainishaji wa mapendekezo. Nafikiri nimejibu swali. Swali jingine lilikuwa la deni la taifa, kwa hiyo naruka kidogo. Deni la taifa, ukitazama ripoti yetu ukurasa namba 138 kuna utangulizi, kuna mchanganuo wa deni la serikali, na tumeona vile vile limeongezeka, kuna sababu za kuongezeka, na kwa kweli ukisoma au utapata ripoti kama deni ni himilivu au si himilivu. Kimsingi deni ni himilivu, kimsingi deni ni himilivu, na upimaji wake ni ule wa GDP to debt to GDP ratio ndio unatumika, debt to GDP ratio. Sasa ninyi waandishi wa habari kasomeni, is this the most appropriate method ya kupima debt sustainability au kuna namna nyingine? Je, kuna nchi ambazo zimepata matatizo hata baada ya kuwa na debt to GDP ratio nzuri? Hizo ni kazi ambazo mnaweza kufanya wenyewe na mkaandika vile vile. Kwa hiyo tumejibu swala la deni la taifa. Waliuliza kuhusu wenyeviti wa PAC na LAC ambao kwa desturi huwa wanakuwa hapa, na sina hakika, lakini tumewalika watu wote, tumewalika waandishi wa habari, lakini vile vile tumewalika wenyeviti wa kamati hizi, na kuna waandishi wa habari hawakuja hapa, hamuulizi kwa nini hawakuja. Kwa hiyo kuna wenye viti hawakuja, na wao pia mmetuuliza kwa nini hawakuja. Kwa kweli jibu mimi sina, lakini tunafikiri kwamba tunawasiliana vizuri na wenye viti wote, na nimeweka nia kwamba haya mazungumzo yangu ya hapa nitawapa nakala na wao watakuwa nazo. Kwa hata kama hawakuja hapa binafsi, watapata nakala ya mazungumzo yetu na watayatumia pale ambapo wanahitaji kutumia. Eneo la tatu ni lile la TRA. Sasa hili nataka mtu mwingine ajibu jamani.
Sawa. Nitakuwa ujibu. La TRA.
Ufafanuzi kuhusu TRA. Lile la malimbikizo, ni malimbikizo?
Mashauri ya muda mrefu.
Ni malimbikizo ya mashauri. Si accumulation mashauri, si ndio? Ni malimbikizo ya mashauri kutoka 4.4 to 382 trillion, eh?
Ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania ina mashauri ya kodi ya thamani ya shilingi bilioni 382 trilioni 382.6 kwenye mamlaka ya rufaa za 78.2 ambayo ni sawa na asilimia 8595 ikilinganishwa na trilioni 4.4 kwa mwaka wa fedha 2016 2017.
Ongezeko hili limechangiwa kwa kiasi kikubwa na mashauri manne yenye thamani ya shilingi trilioni 374.7 ambayo yanahusu kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuongezeka kwa hiyo kiasi.
Lakini nafikiri jamani, mtasoma hii ripoti mtaona. Kwa hiyo ufafanuzi, soma ripoti utapata majibu yote pale pale. Ukishasoma ripoti, engage with me kwamba kuna jambo hili hapa mimi sikulielewa maana yake nini, then tutakuwa na mazungumzo. Eneo la mwisho ambalo limeulizwa ni lile la Bwana Maregesi. Nimeandika hapa kuhusu udhaifu na press conference ya bunge, sio? Sasa hili jambo sio la kukurupuka kama tunafanyia hapa leo. Ni jambo ambalo tulilifikiria muda mrefu, na watu wangu wanakumbuka kwamba kuna wakati nilisema mimi kwamba mwaka huu tutafanya press conference yetu ofisini kwetu, na ni tulihisi tu kwamba kutokana na mazingira yenyewe huenda tusikaribishwe ndani ya bunge, na sisi operation zetu ndani ya bunge ni kwa kukaribishwa. Kama hatukaribishwa, hakuna mtu mwenye kadi. Mimi sina kadi, na watu wote hapa hawaingii bungeni mpaka mimi nipewe kadi. Kwa kama sikupewa kadi mimi siwezi kuingia, na kama siwezi kuingia ni vizuri tukafanya press conference hii pale ambapo tuna control yetu wenyewe. Kwa hiyo evidence mnapata nyinyi na sisi wenyewe tunarekodi vile vile. Kwa hiyo kesho msipotoa nyinyi katika taarifa, sisi tutatoa wenyewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa napata full control over the event. Napata full control over the event. Ukimtegemea mtu mwingine, hii control inapotea kabisa. Kwa hiyo kama tumefanikiwa mwaka huu, huenda hata mwakani tutafanya hapa hapa. Kwa hiyo mpazoezoee kidogo. Ile swali la dhaifu, tumetoa press release mara yangu ya kwanza nilipozungumza na media, na tulisema kwamba jamani, hili neno dhaifu, yani kwa tafsiri ya weakness kwetu sisi ni common currency, ni neno la kawaida kabisa. Ukifanya evaluation ya systems, procedures, ukaona kwamba kuna matatizo, tunasema kwamba level ni dhaifu. Kama shule bana. Juzi kuna bwana mmoja akaniambia, mtu wa Kariakoo, kuna bwana mtoto akisoma shule unaandikiwa pale excellent, yani vizuri sana, au kama nikawa si mzuri sana vizuri, au wastani, au dhaifu, au dhaifu. Unakasirika ukiambiwa hivyo bwana? Ukasiriki. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo kwetu sisi ni vitu vya kawaida sana, tunavitumia kama uliona katika ripoti hii, tunavitumia na tutaendelea kuvitumia. Ndivyo nilivyosema mimi kwamba tutaendelea kutumia kwa sababu ni lugha ya kawaida katika utekelezaji wa kazi zetu. Kwa hiyo ndio jibu langu bwana. Asante sana. Maswali manne yamekwisha.